Mtazamaji wa Kasomo Media, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Yanga ina tabia za Al Hilal na Manchester City. Kuna vitu vingine inabakia kuwa ni siri ya Mwenyezi Mungu. Nimeifuatilia Yanga kwa miaka mingi sasa. Ina tabia ya kuanza mashindano au ligi katika low gear au low key. Inaweza kuanza kwa kufungwa, kutoka sare au ushindi wa tiatia maji, halafu taratibu inaanza kushika kasi. Miaka ya 1980 kuna wakati kulikuwa na imani kuwa Yanga ikianza vibaya msimu basi lazima ichukue ubingwa. Klabu ya Al Hilal pia ina tabia ya kuanzia gia ya chini na kuanza kushika kasi taratibu. Kuna msimu unaweza kudhani watatoka patupu, lakini haiwi hivyo. Tabia hii Manchester City wamekuwa nayo kwa miaka ya hivi karibuni. Yanga imeuanza msimu na mapungufu haya. Kupungua kwa kasi. Timu inafanya transition taratibu sana, isipokuwa kwa matukio machache ya mchezaji mmoja mmoja, mfano Boka na Pacome. Hawa wanajitahidi sana kuipa mwendo timu. Namba 2, kuchelewa kupola mipira. Kuna baadhi ya michezo timu imekuwa inachelewa kupola mipira toka kwa wapinzani. Hili lilionekana zaidi mechi mbili za Waibeshi au nyingine ambazo Mudathir Yahya hakuwemo uwanjani. Namba 3, kukosa magoli ya wazi. Wachezaji wa Yanga kila mmoja analazimika kukimbia kilomita nyingi, hili huchangia ukosaji magoli. Wafungaji wazuri mara nyingi ni wale wasiobebeshwa majukumu mengi, hivyo wanakuwa na utulivu wa kiakili. Namba 4, pasi kupotea kirahisi. Kuna baadhi ya wachezaji miili yao haijafunguka tangia warudi msimu huu, hivyo wanashindwa kuendana na rhythm ya timu. Namba 5, kuwatumia wachezaji katika maeneo yasiyo sahihi. Kuna baadhi ya mechi ambazo baadhi ya wachezaji wametumiwa katika maeneo ambayo hawaipi timu ufanisi unaotakiwa. Nzengeli kutokea kulia, Mzize kushambulia kutokea kati, au Chama kucheza kiungo cha chini. Namba 6, kuwaruhusu wapinzani kushambulia kirahisi. Kuna namna msimu huu lango la Yanga linafikiwa kirahisi, ingawa wapinzani hawatumii nafasi. Kwa kuwa ni mwanzo wa msimu, ngoja tuone nini kitatokea. Clement Mzize. Kuelekea kuanza kwa msimu huu kulikuwa na tetesi nyingi za Mzize kutakiwa huku na kule. Nikadhani atapagawa na kupoteza mwelekeo, badala yake anazidi kuwa bora zaidi. Labda anaamini nyama ziko chini, ameamua kutuliza mtori kwanza. Lakini pia kuna hili linatembea ambalo linasema Yanga wametuma barua kwa Azam Media waomba kubadilishwa kwa mtangazaji aliyehusika kumhoji Gamondi jana baada ya mechi. Lakini pia kuna jingine linasema kwamba baada ya Baraka Mpenja kuanza kuhosti mechi za ambazo wanacheza Yanga, mfano ile ya Kagera, lakini pia walioenda kucheza juzi ambao wamecheza Chamazi, Baraka Mpenja ndo alihosti, lakini matokeo yake wanashinda kwa magoli machache sana. Na kuna huyu mchambuzi wa masuala ya michezo Jemedari Saidi, yeye amesema misimu haifanani katika mpira. Aziz Ki naye ni binadamu, mapema sana kusema Azizi ameshuka kiwango. Watu wanajisaulisha Azizi alivyokuja alipata shida, lakini alivyowasha akawasha. Mpira ndivyo huko hivyo, kwangu ni mapema mno kuongelea hilo. Na ndani ya michezo mitatu mpaka sasa zimepatikana alama 9 na mabao 4 ya kufunga kwa upande wa wananchi, huku mbavu ya kushoto Chadrack Boka akifanikiwa kuibuka nyota wa mchezo. Kuna namna kama Yanga chini ya Miguel Gamondi imeanza kusomeka kirahisi mbele ya wapinzani. Hizo ni baadhi ya comments mbalimbali ambazo zinatembea kupitia social media, kupitia mitandao ya kijamii kuhusu kiwango cha Yanga kwa sasa hivi, maana wanashinda magoli machache Na tunaona kwamba Boka ametoa tuzo ya mchezaji bora wa mchezo mara mbili kwenye mechi tatu za Yanga. Kila mechi anaonyesha ubora na mwendelezo ule ule. Siku zote tofauti ya wachezaji wa timu ndogo na kubwa ni maamuzi sahihi na mwendelezo wa kufanya vizuri, na mwamba Chadrack Boka anafanya kweli. Na Gamondi alitoa comment akasema, timu nyingine zikishinda 1-0 hamsemi, ila Yanga ikishinda 1-0 mnasema ni mbovu. Kwa nini? Msimu huu tumecheza mechi 13, tumeshinda mechi 11. Sasa shida iko wapi? Huyo ni kocha Gamondi akiongelea hizo komenti ambazo watu wanazitoa nyingi kuhusu Yanga. Na moja ya komenti nyingine ni hii hapa inasema, Yanga yaendelea kupoteza ubora kila kukicha. Hii Yanga inaendelea kupoteza ubora kila kukicha. Ile Yanga hatari imeenda wapi? Yani pira papatu papatu dhidi ya KMC. Azam waliwanywa goli 4-0, lakini Yanga wanakosa nafasi za wazi kama kawaida yao. Yanga wasipoamka kutoka usingizini msimu huu tutashuhudia mengi. Timu nyingi zimeanza kuwazoea, hawatishi tena kama zamani. Ni wazi kabisa timu yao imepoteza mvuto na taratibu wameanza kuachilia ubingwa walioshikilia kwa misimu mitatu mfululizo. Hao ni Yanga. Mtazamaji wa Kasomo Media, endelea kwa karibu na sisi kwa habari zote za michezo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Kuna vitu vingine inabakia kuwa ni siri ya Mwenyezi Mungu. Nimeifuatilia Yanga kwa miaka mingi sasa. Ina tabia ya kuanza mashindano au ligi katika low gear au low key. Inaweza kuanza kwa kufungwa, kutoka sare au ushindi wa tiatia maji, halafu taratibu inaanza kushika kasi. Miaka ya 1980 kuna wakati kulikuwa na imani kuwa Yanga ikianza vibaya msimu basi lazima ichukue ubingwa. Klabu ya Al Hilal pia ina tabia ya kuanzia gia ya chini na kuanza kushika kasi taratibu. Kuna msimu unaweza kudhani watatoka patupu, lakini haiwi hivyo. Tabia hii Manchester City wamekuwa nayo kwa miaka ya hivi karibuni. Yanga imeuanza msimu na mapungufu haya. Kupungua kwa kasi. Timu inafanya transition taratibu sana, isipokuwa kwa matukio machache ya mchezaji mmoja mmoja, mfano Boka na Pacome. Hawa wanajitahidi sana kuipa mwendo timu. Namba 2, kuchelewa kupola mipira. Kuna baadhi ya michezo timu imekuwa inachelewa kupola mipira toka kwa wapinzani. Hili lilionekana zaidi mechi mbili za Waibeshi au nyingine ambazo Mudathir Yahya hakuwemo uwanjani. Namba 3, kukosa magoli ya wazi. Wachezaji wa Yanga kila mmoja analazimika kukimbia kilomita nyingi, hili huchangia ukosaji magoli. Wafungaji wazuri mara nyingi ni wale wasiobebeshwa majukumu mengi, hivyo wanakuwa na utulivu wa kiakili. Namba 4, pasi kupotea kirahisi. Kuna baadhi ya wachezaji miili yao haijafunguka tangia warudi msimu huu, hivyo wanashindwa kuendana na rhythm ya timu. Namba 5, kuwatumia wachezaji katika maeneo yasiyo sahihi. Kuna baadhi ya mechi ambazo baadhi ya wachezaji wametumiwa katika maeneo ambayo hawaipi timu ufanisi unaotakiwa. Nzengeli kutokea kulia, Mzize kushambulia kutokea kati, au Chama kucheza kiungo cha chini. Namba